Hello guys, I want to tell you something about Edwin Sifuna. No one should trust even Edwin Sifuna. Trust Edwin Sifuna at your own risk. Trust Edwin Sifuna at your own risk. If you don't understand politics, don't shout Sifuna, Sifuna. Let me tell you the history of ODM. ODM was founded, ODM movement, Orange Democratic Movement. Listen to me. Orange Democratic Movement was formed after 205 referendum. Okay? ODM movement. Then, after being formed, there is someone called Imanyara. Huh? Imanyara. Something Gitobu Imanyara. A name like that. So this man went ahead and registered ODM movement secretly without the acknowledgement of the party members. Unanisikiza? Huyu mtu alinyemelea na akaenda kuregister ODM. Kama watu wengine hawajui, kina Raila hawajui, kina Kalonzo hawajui, kina Mudavadi hawajui, akaenda akaregister ODM movement, ODM Orange Democratic Movement yenye tuko nayo saa hii. Nataka unisikize. Alienda akaregister hiyo chama with the assistance of the government. Serikali walimsaidia kuregister hiyo chama chini ya maji kama kina Raila hawajui. Wakati kina Raila walienda kuregister hii chama inaitwa hii ODM movement. Those days it was movement, haikuwa imeregister kama chama. Wakati kina Raila walienda kuiregister watumie kama gari ya 207, kina Raila kina Ruto kwenda kuregister, wakapata hiyo chama tayari imekuwa registered. Hope umenisikia mpaka hapo. Wakakuwa confused, wakashindwa watatumia gari gani. ODM iko ishakuwa registered under Imanyara. Ikabidi waunde chama inaitwa Orange Democratic Movement Kenya yenye iko na machungwa moja na nusu, na ile ingine ilikuwa na machungwa moja. So wakaongeza Kenya na wakachagua mtu anaitwa Dan Maanzo. Dan Maanzo nadhani ni senator wa Makueni. I'm not, kitu kama hiyo ya. Wakaweka huyo kama Secretary General wa ODM. Then Kalonzo akanyemelea chini na akaambia Dan Maanzo aachane, atoroke. Unaona? Dan Maanzo alikuwa Secretary General. Dan Maanzo na Kalonzo Musyoka wakashikana wakatoroka na chama inaitwa ODM Kenya. Hii yenye kina Raila walikuja wakaunda ili watumie 207 juu tayari ile yenye waliundanga 205 ilikuwa ishaibwa na Imanyara na akaenda kuregister hapo mbele akikuwa akisaidiwa na serikali. Unanisikiza? So Dan Maanzo kutoroka na chama tena, kina Raila wakabaki in confusion, the second confusion. Huh? Ikabidi kina Raila waende kwa Imanyara ili wasiconfuse wananchi. Wakabembeleza Imanyara awepee ile chama yenye alienda akaregister siri kisiri ambayo inaitwa ODM, Orange Democratic Movement. So ile ODM Kenya washatoroka nayo na kina Kalonzo na Dan Maanzo. So ikabidi waende waongee na Imanyara wapee chama again ambayo inaitwa ODM Movement. Wakapewa. Baada ya kupewa hii chama wakairegister na wakasimama nayo 207 na wakachagua Professor Anyang' Nyong'o kama Secretary General. Anyang' Nyong'o akaishikilia na baadaye kukakuwa na ugombea mtu nafasi, mtu anafaa gombee hiyo nafasi ya Secretary General. Na Ababu Namwamba akatoka chini akaanza campaign na mahelikopta. Unaona, anataka hiyo nafasi. Na Raila akapokea intelligent report that Ababu Namwamba anafanya kazi na yeye, lakini kando kando anakutana na opponents. Unaona? Ababu Namwamba anafanya kazi na Raila akikampeni, anataka Secretary General, lakini anatumiwa na watu wa nje kukuja kuchukua chama tena. Ametumwa achukue chama auze. Hiyo kitu ilifanya Raila na kina Anyang' Nyong'o na kina Otieno Kajwang' na kina Najib Balala kukaa ngumu kusema Ababu Namwamba will not be Secretary General. Lakini pressure yenye ilikuwa nje kwa ODM delegates ikabidi Raila kuwe reluctant na akaachia Sifuna nani Ababu Namwamba akakuwa Secretary General. Lakini aliingia kama haaminiki juu intelligent report ilikuwa inasema Ababu Namwamba anataka Chama, kutoroka na chama. Juu hii chama ilikuwa imesumbua sana, ilirejistiwa hata chini ya maji kama kina Raila hawajui. Hiyo ndio ilifanya Raila hawakuwa naamini Ababu Namwamba. So wakati Ababu Namwamba alifika kwa ofisi kama Secretary General baada ya kushinda, aliitisha documents, minutes zile za kitambo za ODM alikuwa anataka, akanyimwa. Unanisikiza? Party officials wakamnyima zile details za ODM, na hiyo ndio ilifanya Ababu Namwamba akasirike na akatoka ODM na akaingia Jubilee, akisema hawezi kuwa Secretary General bila bunduki, bila gun, yani hajapewa nguvu zaidi, alikuwa anamaanisha hivyo, na akatoka na akaingia Jubilee. Unanisikiza? So Edwin Sifuna akakuja akachukua, wakati alitoka wakachagua mtu ambaye anaitwa Agnes Zani, mama anaitwa Agnes Zani, kushikilia an interim, ashikilie tu, kushikilia, akashikilia. Halafu Edwin Sifuna baada ya kuangushwa na Sakaja kama senator, Edwin Sifuna akakuja akashikilia sasa governor, nini, Secretary General wa ODM baada ya kuangushwa na Sakaja, alikuwa anatafuta senator. So characteristics zenye mnaona kwa huyu Sifuna inafaa mreflect back are the same same things that Ababu Namwamba alikuwa anafanya. They are being used. So don't trust anyone right now mwenye ako anajifanya Secretary General wa ODM na anachimba chini chini mpaka anatusi party members wenzake in public gatherings, na yeye ni Secretary General. Mambo ya chama kuna strategies zenye inatumika, kuna organs. Mtu akikosea chama, kama walisema Junet aliiba pesa ya agent, kuna disciplinary committee, kuna NDC watu wanaongea, kuna executive committee. Sifuna is doing a wrong thing to please outsiders. So if you are trusting Sifuna and mentioning Sifuna na wewe ni supporter wa ODM, you are getting it wrong unless wewe ni opponent mwenye anafurahia ODM ikianguka.